Hii ni Mtoro TV.
A'udhu billahi samiin alim mina shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Subhanallah. Ikhwani, ama anwani yangu inaitwa alwadhma, tambazi. Tambazi ni nini? Tunasema alwadhma hiya tawarrumu sababuhu ihtibasi kimiyati zaidati fi sawail dakhil ansijati aljismi. Asema wadhma ni nini au tambazi ni maradhi gani? Tambazi ni maumivu makali sana anayoyapata mtu kwa sababu ya kukusanyika au kukusanyika maji yaliyozidi ndani ya tishu katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo ile sehemu pakawa pamevimba, na hasa katika mguu kama huku unakuta kuanzia edha eneo hili kushuka mpaka chini huku mguu umejaa, yani kanyaga hivi huu hapa mguu umekuwa na kitendo, hata ukibonyeza hivi unaona, yani hata kugusa mifupa huigusi, unagusa ni kama kimnofu, sio kimnofu, yani ni maji iliyojazana ndani mwake. Hiyo inaitwa wadhma kwa maana ya tambazi. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atulinde. Sasa naomba uniazibe masikio yako, pengine maradhi haya si wewe, ni nduguyo anayo, ukawa ni msaada mzuri wa kuweza kumsaidia. Tunasema yumkinu an tasiba alwadhma ayi juz'a min aljismi, yani tambazi inaweza ikatokelezea katika kiungo chochote kile, hata mkono. Yani mkono huu ukawa kawaida, mkono huu mkono limevimba namna hii, limejaa maji, inaweza ikatokelezea vyovyote vile iwavyo. Walakinaha ghaliban tatakawan fi saqaini wal qadamaini, lakini mara nyingi sana sana ugonjwa huu wenyewe unatokelezea katika mihundi ya miguu au nyayo za miguu, ndio inakwenda kutokelezea. Yumkinu an yuaddi alhaml wa tanawulu bi ba'd aladwiya ila isabati bilwadhma, hata mjamzito anaweza akapatwa na hii tambazi kwa sababu tu ya matumizi ya madawa ikamtokelezea. Lakini hasa mara nyingi sana tatizo hili wakad tahduthu aidha natijata limaradhi mithl fashal alqalbi au fashal alqalb alihtiqaniyi au marad alkuliyi au qusuru alwaridiyi au tashammu alkabidiyi, kwamba maradhi haya ya tambazi yanaweza yakamkuta mtu kwa sababu tu ya moyo kufeli, kitaalamu inaitwa fashalu alqalb alihtiqani. Lakini pia maradhi haya ya tambazi yanaweza kumkuta mtu kwa sababu tu ya maradhul kuli, maradhi ya figo yakamletea shida ya tambazi, au maradhi ya tambazi au kusuru waridhi, au kwa sababu ya mishipa tu ikasababisha mtu huyu kupata tambazi, kuvimba miguu, kujaa, au tashammuu alkabdi, au kwa sababu tu ya ini na ile tashammuu yake ile ikapelekea Tambazi, mguu ukawa umejaa. Kwa hiyo haya maradhi ya kujaa miguu tusema ni tende, hatukusudii matende, bali tunakusudia ni maradhi ya tambazi ambayo yanafanana na matende, ingawa tambazi si matende. Nadhani naeleweka vizuri eh? Kwa katika hali za namna hiyo ndipo tukaandaa na sisi dawa zetu kama jinsi walivyoelekeza wanawazuoni, na sisi dawa hiyo tukaita kwa jina hilo hilo, inaitwa tambazi. Naambia Sheikh Khamis Suleimani, nataka tambazi, nitakupatia dozi kamili ya dawa hii ambayo ina vikopo kadhaa. Sasa tutatambuaje kama sisi tuna tatizo la tambazi au nanyemelewa na tambazi? Tunasema tawarrum au intifakhu al-ansijati al-mawjudat asfal al-jild mubashara khassat almawjudati fi saqaini au dhira'aini. Mwanazuoni nasema ni ili ujitambue kama una tatizo la alwathma, yani tambazi, ujijue kama una tatizo la tambazi. Dalili ya kwanza utakuwa unapata maumivu makali au kuvimba kwa tishu ya ndani ya ngozi ya mwanadamu na hasa hasa tatizo hili hasata almawjudati fi saqaini, hasa hasa ile tishu ambayo inapatikana katika kwenye nyayo au kwenye mihundi miwili, kukaanza kujaa maji na kuvimba. Hii ndiyo dalili ya kwanza. Ama dalili ya pili itakayokujulisha kwamba wewe unasumbuliwa na tatizo la tambazi ambayo unatakiwa utibiwe, tamaddudul jildi almuhanat, nile ngozi yako ikawa na tamaddudi ile, yani kama ina mikunjo mikunjo, mawimbi mawimbi na kadhalika. Ama dalili ya tatu tunasema istimraru dhuhuri rasaa, katika hali ya namna hiyo kudhihirika kwa rasa ya ngozi nini yako ya tambazi yako au nakra katika ngozi yako ikatokelezea. Ama intifakhu albatni bihaithu yakunu hajmuhu akbar min mu'tad, au mtu akawa na tumbo lake linazidi kuwa kubwa tu, linazidi kuwa kubwa tu kuliko uhalisia wake, ni kwa sababu ya maradhi ya tambazi. Hiyo ni moja dalili ya kutambulisha katika hali ya namna hiyo. Ama dalili nyingine ni shuuru bithaqli fi saqaini, kuhisi miguu yako mizito ni moja dalili ya kutambulisha kwamba wewe una tatizo la tambazi. Dawa ipo na tayari tumeshakwisha kuiandaa kwa idhini yake Rahmani, inshallah karibu uweze kuipata. Sasa mata tazuru tabibe, mwanazuoni anasema ni muda gani hasa kabisa unatakiwa ukaonane na tabibu Sheikh Khamis Suleimani, ufike ndani ya nyumba ya tiba na ndoto kupatia dawa yetu. Ni kitu gani kikitokea? Mwanazuoni anasema yapo mambo ambayo yakimtokelezea mgonjwa anatakiwa afanye haraka kwenda sasa kutibiwa. Kwanza dhiki nafsi, dhiki ya nafsi yake tu mwenyewe, anadhikika tu. Ikiwa na hivyo fanya haraka. Lakini pia adami intidhami darabati alqalbi, kukosekana mpangilio wa mapigo ya moyo, fanya haraka. Huo ni muda raha, muda halisi wa kufanya haraka kuja kupata tiba. Lakini dalili nyingine, shuuru bi alami fi sadri, kuhisi maumivu katika kifua chako. Subhanallah, hiyo ndiyo tambazi namna gani ilivyo. Lakini ndugu zanguni, tambazi inazo sababu nyingi sana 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 ambayo subhanallah ningependa kuja kuelezea sababu zake, kwa nini watu wanapatwa na tambazi. Lakini itoshe kwamba kwa wewe unasumbuliwa na tambazi, sasa suluhisho limepatikana. Nikukaribishe kwa idhini yake Rahmani, siku yoyote, muda wote, njoo uweze kupata dozi yako ya tambazi. Niambie tu Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua, na sisi tunahitaji dawa ya tambazi. Basi ni kuage kwa siku hii ya leo, lakini kabla ya kukwambia hivyo, Nikwambie nyumba ya tiba na dua na Sheikh Khamis Suleimani tunafanya dua kwa ajili ya kuombea watu. Sisi nyumba ya tiba na dua tunafanya kazi ya kuombea watu dua. Kwa hiyo kama nao una mazonge yako na mitihani yako na maradhi yako na nuksi zako na mikosi yako, bahati tena huna baraka tena, njoo tukuinulie mikono tukusemee kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hakika kwa Mwenyezi Mungu ndiyo marejeo yetu. Shida zetu ni kwake yeye. Sasa itakuwa si vyema ukawa una jambo unatatizika halafu ukakaa nalo kimya. Basi mimi niseme hivyo insha Allah, na nikuachie ukumbi ni wako, na nikuage kwa sasa kusema salam wa dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.